Natamani kuona kwamba bodi ya ligi nzima iondoke madarakani. Sasa nini maana yake? Mimi natamani huu ndio muda sahihi wa kupata watu wengine sahihi kwenye bodi ya ligi. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri Palamagamba Kabudi. Ni waziri ambaye amejaribu kuliangalia hili jambo kwamba mpira wetu unakoelekea siko kuzuri. Soka la Tanzania ni Simba na Yanga, hiyo haikwepeki na ipo katika mataifa mengine mengi tu. Ukienda Spain, Real, Barcelona. Ukienda maeneo mengine Bundesliga, Borussia Dortmund, Bayern Munich, licha kuwa kuna watani wengine wanakutana Bayer Leverkusen na kuendelea, lakini ukiangalia kiuhalisia dabi ya Simba na Yanga ni dabi ambayo inagusa hisia na nyanja nyingi sana katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hiki ambacho anataka kukifanya, kama ni kweli au ndo lisemwalo lipo, kama lipo linakuja, mimi nampongeza. Lakini hadi hapa jambo hili linafikia, maana yake ni kwamba tumelea huu uvundo muda mrefu na sasa unanuka. Unalipata vizuri? So unajua uvundo kama muda mrefu, kinachofuata hapo ni harufu. Unanipata vizuri? Na ndio maana ukisikiliza hata viongozi ambao wapo kwenye bodi wanasema au wanakupa mfano wa hili jambo lilipotokea 2021 na katika mazingira ambavyo yalivyo lilivyotatuliwa. Lakini mimi niseme tu kwamba kama Mheshimiwa Waziri atakaa nao na kuweza kubaini kiini cha tatizo, natamani kuona kwamba bodi ya ligi nzima iondoke madarakani. Ili Simba na Yanga wajue nini maana ya bodi, wajue nini maana ya sheria na kanuni, ni wale ambao tumewapa dhamana ya kusimamia sheria wazifuate kwa kusimamia misingi ya sheria na kanuni. Lakini vinginevyo litaweza kutokea jambo kama hili hili mechi ijayo, aidha msimu huu au ujao mwingine, mwisho wa siku tukashindwa kutatua tatizo. Sasa nini maana yake? Mimi natamani huu ndio muda sahihi wa kupata watu wengine sahihi kwenye bodi ya ligi. Umesikia mgogoro kwa ligi ya Egypt baada ya Zamalek kupewa alama 3? Umesikia mgogoro wowote? Hakuna. Kwa nini? Watu wamefuata sheria na kanuni. Kanuni zetu ukiangalia ambazo tumeziweka, ukiondoa sheria ya alama 3 na magoli 3 ambayo kwa asilimia kubwa duniani kote, hizi kanuni ambazo tumeziweka za kuporomosha timu, yaani sisi tumeziweka afu tunashindwa kuzifuata. Unanipata vizuri ninachosema? Hasa kama hivyo maana yake ni nini? Ni heri tuvunje tuboreshe kanuni kwamba ibaki sheria tu, timu isipofika uwanjani alama 3 na magoli 3 zinaenda upande mwingine kama vile ambavyo ilivyo. Hizi kanuni ambazo tumeziweka kwa mihemko tuziache. Hekima na busara ipo kwa mke wako, sio kwenye masuala mazima ya professionalism. Professionalism na utaratibu wake ni sheria na kanuni. Fuata sheria na kanuni. Ufuate. Haya, unafanya nini? Maana hili jambo kama linakwenda kutatuliwa na mtu ambaye sio wa mpira, nje ya bodi mle ndani, watu wa deserve kubaki pale. Mnapishana wapi wakati kanuni zile Yanga wanazo, kanuni zile Simba wanazo? Hapo utaituhumu Yanga bure, utaituhumu Simba bure. Tuangalie kosa. Hata mahakamani kunakuwa na makosa, lakini pindi ambapo ushahidi utakapothibitika, yamezungumzwa mengi kwamba kuhairishwa kwa dabi ni masuala mazima ya ulinzi na usalama. Na waulizeni swali bodi ya ligi na kamati ile ambayo imeandika hiyo ripoti, kama dabi imeahirishwa kwa sababu ya ulinzi na usalama, si ndio? Maana yake mmeenda kinyume sasa na kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro ambaye alisema mapema dabi hii ulinzi na usalama umeimarika. Unapokuja kusema ulinzi na usalama haukuimarika, ndio maana dabi ilihairishwa. Ofisi ya kamanda imesema hayo.
Haijasema. Unaposema kulikuwa kuna mazingira ya rushwa, TAKUKURU wamethibitisha? Hawajathibitisha, si ndio? Haya, tuseme bado wapo kwenye uchunguzi. Kama wapo kwenye uchunguzi, rais wa TFF kulikuwa kuna haja gani kuja kwanza kujibu yale majibu wakati bado uchunguzi unaendelea? Hata utumie mazingira gani, tunajua kabisa hapa hili dio linaenda Simba, hili dio linaenda Yanga. Viongozi wao wajiuzuru, kwani hao kimekwenda kimerudi wakafanya sisi sinema? No, kuna mtoto kwenye hili, kuna mtoto kwenye hili. Haya, tuseme hawakutajwa viongozi, ilikuwa ni sahihi ile kauli kuisema? Maana yake tulitegemea kuone ujio wa rais anakuja kurekebisha, kwa sababu mwenye mpira wake nchini Karia. Kama ni rais, nilitegemea mimi kitendo cha kushuka tu airport asingekubali online yoyote kuzungumzia haya mambo mpaka atakapopata muda wa kutulia na kuliangalia jambo, ije itoke kauli ya kirahisi. Nakupa mfano, wakati yametokea maporomoko Hanang' kule, viongozi walikuwa na haso sana, tutafanyaje hao wananchi? Baadaye rais akatoka na kauli hii, tutawajengea nyumba zile zote ambazo zimebomoka, andikisheni majina yenu, serikali hii ni ya kwenu. Kauli ile ilienda kuponya mioyo ya wana Hanang', wakasema wao, tuna president ambaye anajua. Unataka kuniambia Rais Samia akienda kule anakosa kura? Si anapita bila kupingwa, shekhe. Inawezekana kuna mwingine nyumba yake ilianguka, ilikuwa ni kibanda umiza, sio nyumba. Una tofauti hapo. Lakini mama amekwenda kukujengea nyumba, utaacha kumpa mitano tena?
Hajakamilisha, yeye amejenga.
Utakuwa na matatizo yako tu, labda na itikadi zako ambazo hazina maarifa. Maana tupo tulikofikia sisi nchini kwetu. Unakuta mtu anabisha kitu ambacho ni kweli, afa anabisha vile vile. Sio, unanipata vizuri? Sasa kwenye hili nilitegemea ujio wa rais anakuja kunyoosha maelezo, atafanya press na waandishi wa habari na kuangalia ili jambo anakwenda kuliweka kwa namna gani kwa maslahi chanya ya mpira. Nimeona waraka nyingi zimetoka, waandishi wa habari, wachambuzi, mnafanya uchongezi. Tunawauliza na wao, kauli ambayo alisema rais ilikuwa ni ya kujenga kwamba sasa hili tatizo linakwenda, na nakuthibitishia rais angezungumza hoja ambayo wana Yanga wangekubali, wana Simba wangekubali, hizi interview tusingefanya mpaka leo. Unanipata vizuri? Maamuzi ya kiraisi ni amri, licha kwa kuna sheria na kanuni. Si umekosea, anakunyoa. Alisema swala la dabi kuahirishwa sio serikali, ni TFF wahusika. Maana yake nini? Rais akatibu tatizo. Wewe unakuja kutuandikia waraka sisi kwamba tusiongee, si kimekwenda kimerudi, wachambuzi. No, sio ugomvi, tunataka fakti. Leteni maelezo. Tunataka lete maelezo. Dabi imeahirishwa kwa sababu gani? Hakuna mtu mwenye nia ya kuchochea ugomvi nchi hii. Sikiliza kwanza, hakuna Mtanzania ambaye anapenda fujo. Hakuna. Hakuna.
Na ndio maana tuna amani mpaka leo.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo haya ni uoga tu wa kutetea, uoga wa kuleta hoja zenye mashiko. Yaani wewe tunajadili dabi imeahirishwa, unatuletea mafanikio ya mtu fulani. Ili weje? Tunajadili dabi, nini kini cha dabi kuhairishwa? Unatuletea mafanikio ya kufuzu AFCON. Mbona viendani? Aya, leo waziri ana mpango wa kuwaita kwa sababu ya mafanikio ya kufuzu AFCON au dabi imeahirishwa. Mando tuhojiane, maana ni fact sasa. Zani hapa Waziri Kabudi amewaita Simba na Yanga kwa sababu ya mafanikio ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo nataka kuniambia Simba na Fia wapo hapa? Kwani Yanga inacheza na bodi ya ligi? Aya, tuseme kawaita Yanga na bodi ya ligi wanaenda kujadili mafanikio ya AFCON. Kabudi yeye waziri ni mdau namba moja wa michezo, lakini sio mwenye mpira wake. Ndio maana hata kwenye sheria za FIFA, si ndio? Serikali haitakiwi kuingilia miche. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika hapa ni ile kuwasikiliza, hey, kwa hiyo mnafanyaje? Hata kama akaweza kushauri, yaani najaribu kuliangalia hili swala namna ambavyo itakavyotatulika ili jamaa wala asijue. Sijajua sheria inatumikaje hapa, kitendo cha kukutana nao bado naendelea kuchakata kulifuatilia hili jambo, lakini kiuhalisia ambaye alikuwa anatakiwa kulimaliza hili jambo ni rais wa TFF. Kazi ya serikali ni kusapoti michezo, Ndio maana inaitwa mdau namba moja. Serikali ikikataa michezo au haitaki kusapoti, hamna viwanja hapa. Maanake ardhi ni mali ya serikali. Sasa akikataa, ndio maana mataifa yote ambayo yameendelea kimpira duniani, serikali ni mdau wa kwanza ambaye anasapoti vitu vyote. Kwa maana kama miundombinu, upatikanaji wake au kuwekwa miundombinu. Unanipata vizuri? Sasa ndio maana nasema hili jambo. Alafu kibaya zaidi ni hili lisingechuja kwamba Kabudi anawataka. Kitendo cha kuchuja maana yake watu bado hawana siri hapa mjini. Unoko mwingi. Unanipata vizuri?
Mngekutana huko juu kwa juu.
Kinyele tu. Nyie mnangeshika tu majibu.
Bana, njoo na kuita nyumbani, tuna maongezi moja mbili tatu.
Mapema. Shehe, mimi nakwambia Rais Karia angesema atumie busara yake na hekima yake, na kanuni na sheria zipo, si ndio? Kuwaita Simba na Yanga, kwa sababu icon ya mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Mangungu njoo, engineer njoo, njoo na wajumbe wenu kadhaa, tulimalize hili jambo kwa maslahi ya mpira. Kumbuka hatupangiwi.
Na mtu yoyote.
Wale kafu wataka majina tu ya timu ipi ambayo inashiriki michuano yao, si ndio? Lakini kuna mahali tukienda against wanatukamata, si ndio? Ilikuwa ni kuwaita, sikilizeni jamani, hii dabi yenu ni kubwa, kitumbua kimeingia mchanga, tunafanyaje hili jambo? Tutoke na kauli ya kujenga kwa washabiki na wanachama hizi timu mbili. Mbona lingeisha? Lakini ndio likaenda mbali, kauli ambazo zinazoibuliwa zikawa zinazua taharuki. Umenipata vizuri? Zikawa zinazua taharuki. Tukaenda mbali zaidi kwamba sasa hivi vyombo vya habari vya Tanga tu vya Danye zimeni maiki. Unanipata vizuri? Zimeni maiki. Mnanioji nini hapa? Maana mimi nina mpango wa kwenda kuhojiwa na vyombo vya Tanga tu saizi. Mimi hapa chuma cha Mjerumani. Vyombo vya damu na mambo yenu sielewi. Mambo yenu nyie bana. Mimi nataka nihamie vyombo vya habari vya Tanga tu saizi. Kwa sababu vyombo vya habari vya Dar es Salaam na mambo yenu mmeshavurugwa. Mimi simpingi rais. Naunga juhudi, naunga mkono rasmi chuma cha Mjerumani. Nataka nianze kuhojiwa na media za Tanga. Basi. Hiyo nini maana yake? Nilitegemea kwamba hapa tunaondoka mapema sana. Alafu ilikuwa ni issue ndogo sana ya kukaa chini na kuelewana. Hawa Simba na Yanga wanasaidia kwenye matatizo mengi. Simba na Yanga wanaelewana kwenye mambo mengi. Hii issue ilikuwa ni ndogo sana. Hata kusema jambo la busara, busara ingetumika hapa. Mbona kitambo? Lakini maneno ambayo yalikuwa yakiendelea kutoka kamati, kutoka bodi, kutoka TFF ndio ambayo yameibua mjadala mwezi mzima. Unataka kuniambia TFF ingeshafanya maamuzi siku ile, kuna mtu angeongea hapa? Asingeongea. Na yamkini dabi ingeshapigwa, lakini wao ndio wamesababisha haya mambo yaende mwezi mzima. Kwa sababu mnakaa kimya, kaibua mtu fulani. Si tuko tayari na dabi, msituambie kitu. Na waandishi wa habari ukishaambia ni content, tunakuja, lazima tukuoje, mpo tayari na dabi, kwani bodi ya ligi imetoa tarehe? Lazima tuwaulize, mnataka lini mcheze na Yanga Afrika? Mnataka lini mcheze na Simba Sports Club? Sasa mtu atoka zake huko, oh jamani, mijadala hii inavulisha amani. Jamani, amani tunayo, tuache uoga wa kujibu hoja. Amani tunayo na hatuna mpango wa kuivunja. Mimi sina mpango wa kuivunja amani ya Tanzania. Na wala sitaki mtu aninukuu mimi navunja amani, ila uelewa wako ndio utakaosababisha unitafsiri mimi kwamba mimi navunja amani. Aka